Kwa nauliza Dan, unakumbuka siku ya kwanza ulionjanga pombe? Unaweza kumbuka ilikuwa lini? Juu unajua tukigrow up pombe ilikuwa kitu mbaya.
Na nikuulize
Okay, si ati ni kitu mzuri. Hiyo kitu by the way muache.
mimi,
Sawa, na advice ka vijana muache.
waache vijana, muache bwana.
Unakumbuka siku ya kwanza ulionjanga hiyo kitu?
Check in account kwenye watu kwao walikuwa wanauza pombe, baba yako ni mlevi.
Wewe siku ya kwanza unakumbuka?
Unakumbuka siku ya juu kwani ulizaliwa nayo? Ulizaliwa kwa mtungi ya pombe?
Mimi inaweza kuwa siwezi stuka.
Siku ya kwanza ulionja hiyo yenye mama yako aliunda. Yaani pombe ya kwanza ulitest ni yenye mama yako alipika.
Hapana.
No wonder wewe ni mlevi.
Tulia.
Oh jeez man.
Bro, wewe ni OG bro. Fuck. No wonder ni mlevi as in yako ni from the motherland.
Siku hizi kuna viadi unakaa tu pombe tu yani.
Ai, unakaka kiboti. Unakaka kikota.
Nakanga sijui hivyo. Sijui hivyo.
Walalia gali smooth. Iko la jinja.
Oh yeah.
Pombe ya kwanza ulionja ni ya mamako?
Zi ya budangu tulienda naye mahali.
Sasa mamako anapika pombe alafu mnaenda budako kunywa kwingine. Budako pia ni mjinga. Support home kwa nini?
Support your own.
Usiguze Daudi bwana.
Sibuguzi.
Bwana anaitwanga JJ bwana.
Sasa Dan, bibi yako anapika pombe unaenda kulewa kwingine?
Hako ameanza hiyo biz.
Oh, mamako alianza juu budako anapenda pombe so ndio asiende.
Itakuwa rahisi. Badala hiyo pesa iende nje, si kwetu hapa home.
Ni ideas zinatoka.
Unasema nini?
Hiyo kitabu hujaona mademu wanabuy how to keep a man. Unaangalia angalia angalia hizo vitu zenye anapenda. Unaona?
Si unacheki jamaa amebeba hizo vitabu za how to keep a man.
Nimesema mademu wamebuy. Si ni internet tu. Ni internet kidogo tu.
But mimi nakumbuka mara ya kwanza nilionja. Unajua mimi kwetu
Ilikuwa ya kuiba, si ndio? Juu ulikuwa umefika of age. Danganya.
Mtoto ako 15 na stress. Anatafuta kitu ya kumtuliza.
Sasa ukiwa 15 stress ni ya nini? Composition.
Mambo ni mengi.
Ulikunywa wapi ya kwanza Monty?
mtaani tu.
Uliiba. Budaka alikuonjesha?
Mamangu alikuwa anapigaga kitu fulani inaitwa Jebel. Unajua Jebel?
Hiyo ni mbaya, ni ya kitambo.
Jebel ni mbaya.
Huwezi jua hiyo na ulikuwa huko Kapsabet.
Chill. Mimi sikuzaliwa hiyo base, cheki.
Kuna Jebel
Hiyo ndio ilikuwa masaa. Unaona masaa ulikuwa huko ndio ilikuwa masaa ya hiyo. Ya Jebel, time ulikuwa Kapsabet.
watu wanaonja pombe huko.
Ilifika Busia.
Eh, bro. Ai? Mzee hata we.
Kulikuwa na Jebel na ingine hapo ya Tanzania nitago aje.
Mkono wako alikuwa anatoa pia Tanzania.
Mimi yenye nilionja ya kwanza
Alikuwa ule ni mbaya master.
ilikuwa inaitwa American, ilikuwa kwa sachet hivi.
Hizo za sachet ni mbaya, watu uzima.
Babangu alinifinya hivi kwa mdomo.
Mbona babako alikufinya kwa mdomo?
Ai, sinaomba omba kitu yeye anaonja, akaniambia sawa kidogo tu.
Ah, watoto wakiona kitu tu kwa mdomo anajua ni ya kukula.
Akani
Mi
kuanzia hiyo siku
enye nilikonfirmia
sijaona ulimwengu mzuri kama huo.
ni time nilikuwa nakohoa, shosho akaniambia
Hata mimi nilikuwa kama dawa.
unakohoa? Hebu kuja. Kuja. Alafu nikasikia wamefukuza mamangu, usiingie hapa. Nikapewa tiba yangu mbili safi, mbili clean.
Mimi nilikuwa na homa yenye haiishi. Aisha wangu akanipeleka kwa room yake, akatoka kibuyu fulani hivi kana ka mafuta taa kadogo. Kuna hizi vibuyu zilikuwa specific za kwenda kubai mafuta taa.
Hizo zilikuwa za changa.
Kadogo hivi. Akafungua ako kalida keka kwa lid kidogo, akaniambia ikachomwa hapo, nikasikia lakini sikuwa najua sasa ati nakunywa pombe. But hiyo smell ilikuwa inakaa changa changa, nikai notice.
Ukiwa mtoto unajua smell ya changa.
Ha?
Wewe ni mlevi, mtoto mlevi.
Changa sinapikwa area. Sana hajui smell ya changa. Changa inaiva iva hapa kando pale pale pale. Watu wanauza vitu.
Cheki, ukigrow huko kwenu wasa walikuwa wanalewa lewa. Kwa boma yenu, kwa uko homestead.
Kwa kina mama yangu, kwa kina buda yangu watu wako focused ati.
Walikuwa nakatakata. Mlikuwa mnapewa jina ama nickname ati kama soda ya baba.
Tulikuwa azizi. Hiyo inakuanga kwa hizi familia ziko less fortunate. Sisi watu tulikuwa tunajaribu kuishi fiti kidogo. Acha kucheka. Don't laugh at the less fortunate.
Mimi niko na uncle wangu fulani. Ashai alikuwa anafanya kazi hizi za mjei hizi unalipwa per week. Wiki na
Kwani kwenyu kila mtu amfanya mjei bro? Juu ulilia budako, ulilia siku nyingine hata ulienda wewe na budako.
siku. Budangu amefanya kila kitu.
Pia anko yako kila kitu. Wewe ndio ulikataa tu ufanye kitu. Azin, yani
Be different.
But mwili nao ni ya mjei.
But sifanyi.
Juu mnakanga tu mjei, juu hadi wewe unakaa tu mjei.
Ni hiyo but
Imagine hadi sasa hivi vile ufanyi, unakaa tu. Si watatu tukiweza pita hivi kando ya mjengo, wanaita huyu jamaa.
Watakuita wewe.
Hakuna soft skin.
Una soft skin gani?
Hii simiti sitandarua.
Hii ni soft jamani, unanigora mkono.
Simiti itandarua.
Hapana. Utararua simiti.
Lakini Monty wewe utachukuliwa mbio.
Unakaa tu.
Unakamsia anaweza shughulika. Huyu unajua anakaa
Alafu
Hakuna.
mvivu.
wale wanapelekanga simiti hadi fourth floor.
Wale
Unajua mimi nishaenda mjei nikahepa mimi.
Uwezi!
zi.
Ulikuwa tu njaa. But
Nilihepa.
Au kuepa mjei.
Lakini huyu uncle wangu fulani ashaipiga mshahara ufu. Enye alipo hiyo sato. Alafu alikuwa ashaita maboy wake hapo fulani hapo, hey, akina Dan Trevor huye wamempiga kelele tuko on.
Hiyo ya wiki inaitwanga salo.
Sawa lo.
Mshahara ni above 30K.
Na hii mshahara alikuwa anapea huyo, alikuwa anaitwa Mama Agi.
Mshande.
Alikuwa anapea Mama Agi yote. Akikuja nayo hivi, anahesabu kwanza, anapea Mama Agi
Mama Gini sasa huyo
mwenye anaunda mambo hapo.
Tembo anaitwanga nani? Mgema.
Mgema anamwambia, ya, sawa.
Sifa kwako.
Sifa kwako. Sifa anampea sifa. Sasa anamkusha tupe imefika. Saa hizi 750. Umeenda sana.
Uni ule anko wako alikunywa baiskeli?
Huyo sasa akamaliza akaambiwa ile yako si imeisha.
Alikunya.
Sasa tufanyaje? Akasema hapo yenyewe niliacha Black Mamba yangu safi.
Nilam.
Black Mamba hebu to estimate inaweza kwa how much? 7500 for example. Sawa, anza kuhesabu hapo kwa hiyo bike toka saa hii. Akahesabiwa bike.
Usiniguze kama hujaguza hiyo bike.
Akahesabiwa bike ikaisha yote. Aliacha bike kwa Mama Agi. Black Mamba yake nashangaa, jamani.
Jomba.
Hii si ni ya Jomba jamani. Jomba aliacha hapa akijua. Ndio nikajua hata mimi ikiweza fika hapo naacha.
Nikutume. Nisaidie drink.